Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaamini kwamba tangazo la hivi punde la M23 la usitishaji wa vita sio la kuaminika. Serikali hiyo ya DRC imeelezea hatua za kusitisha mapigano iliyotangazwa na waasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo kama mawasiliano ya uongo na kwamba M23 wakati wowote wanaweza wakafanya mashambulizi. Kulingana na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, wanachosubiri kwa sasa ni kuondoka nchini humo kwa waasi hao wa M23. Kongo imesema hayo wakati ambapo Umoja wa Mataifa umeripoti mapigano makali kati ya M23 na jeshi la Kongo. Kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric, amewaambia waandishi wa habari kuwa wamepokea ripoti za mapigano Kivu Kusini, ingawa hawana taarifa zozote za M23 kukaribia mji wa Bukavu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kwamba M23 wanaungwa mkono na kikosi cha wanajeshi 4,000 wa Rwanda. Idadi hiyo ni kubwa ikilinganishwa na ile ya mwaka 2012 pale waasi hao walipouteka mji wa Goma kwa muda kisha wakaondoka baada ya shinikizo la kimataifa. Hata hivyo, kwa mujibu wa Msalaba Mwekundu, wanadai kwamba katika kipindi hiki hospitali nyingi za nchini Kongo, hasa katika eneo la Goma, zimeelemewa. Katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hospitali zimejaa watu na wengi ni majeruhi kutokana na athari za mapigano yaliyotokea katika siku za hivi karibuni kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Huko Goma wagonjwa wanatibiwa wakiwa sakafuni, wengine kwenye korido za hospitali na hata kwenye vibanda vya muda. Wahudumu wa afya ambao ni wachache wanajaribu kuidhibiti hali hiyo ambayo imesababishwa na machafuko makubwa, ambapo wakati huu ni hali mbaya katika hospitali zote. Katika hospitali ya CBCA Ndosho, mojawapo ya vituo vichache vinavyoshughulikia waliopata majeraha ya vita hivyo, hali yao ni mbaya. Tangu Jumapili ya tarehe 26 ya mwezi Januari, mapigano yalipozidi, waliojeruhiwa walimiminika kwa wingi. Leo hospitali hiyo ina zaidi ya wagonjwa 1000 ili hali ina vitanda vya wagonjwa 146 pekee. Hata hivyo, inadaiwa kwamba katika kipindi hiki cha siku za weekend, kwa maana Jumamosi na Jumapili, baada ya tangazo la M23 kwamba wamesitisha mapigano, kumeonekana miili ya waliokufa kutokana na vita hivyo, baadhi yao wakiwa ni raia wa kawaida na wengine wakiwa ni wanajeshi. Kimsingi, taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ni kwamba hali bado ni ngumu, lakini pia moja kati ya changamoto ambazo zinatokea wakati huu ni mapigano yanayoendelea huko Bukavu, na kwamba wakati huu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaamini kwamba katika kipindi hiki M23 wanaweza wakaingia tena katika mapigano, hasa kutokana na mashinikizo yanayotolewa na mataifa mbalimbali na jumuiya mbalimbali za kimataifa. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanadai kwamba M23 bado inaungwa mkono na Rwanda na inadaiwa kwamba Rwanda imetoa wanajeshi zaidi ya 4,000. Lakini ikumbukwe, Rais wa Rwanda Paul Kagame alitangaza kuwaondoa wanajeshi wake walioko mpakani, kwani inadaiwa kwamba wanajeshi hao wamekuwa wakijiunga na kikosi hicho cha M23 kwa ajili ya mapambano dhidi ya vikosi vya Umoja wa Mataifa na hata vile vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Endelea kuwa nasi.